Na jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa sheria yetu ili kulinda watu, sio kuumiza watu, sio kuua watu, sio kuonea watu, sio kunyanyasa watu.
Kwa sababu kama mtu amemdhuru mtu kituoni na akaachwa, maana wa kituo kingine ataiga, kituo kingine ataiga, kwa hiyo tutaendelea na watu kuonewa. Kwa hiyo achukuliwe hatua za kinidhamu mtu anayefanya vitendo hivyo, yule polisi.
Solution sio kumuhamisha. Zungumza na watendaji wako wa wizara akiwemo IGP, eleza makosa yao kwa ajili ya PGO ya polisi. Lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi, na hatua zitachukuliwa huko, badala ya kuwahamisha hamisha. Tunahamisha ugonjwa.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi. Karibu katika makala ya Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi, makala inayoangazia msururu wa matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu nchini Tanzania unaofanywa na jeshi la polisi. Katika sehemu ya pili tuliangazia matukio ya kijana Josephat Hans kupotea ndani ya kituo cha polisi cha Kati Dodoma mwaka 2019. Tukio la mwanamke kujifungulia nje ya kituo cha polisi mkoani Morogoro mwaka 2018 na tukio la Chacha Suguta kuchomwa kisu hadi kifo chake mkoani Mara mwaka 2018. Katika sehemu ya tatu ya makala hii tunaangazia uchunguzi wetu kwa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi, maafisa wastaafu wa jeshi hilo ambao walikuwemo katika uongozi wakati matukio haya yanatokea na baadhi ya maafisa wa juu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Baada ya kushamiri kwa matukio ya uminywaji wa haki za raia katika mikono ya jeshi la polisi hapa nchini, tulianza kumtafuta aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 2019, Kangi Lugola. Tulimtafuta Kangi Lugola ambaye alitoa maagizo ya kufanyika uchunguzi katika tukio la Usa River na matukio mengine bila kuweka wazi uchunguzi huo. Tarehe 7 Oktoba mwaka 2019 tulimpigia Waziri Lugola ambaye alidai yuko katika kikao, hivyo tumtumie ujumbe wa maandishi. Baada ya ujumbe wetu, Waziri Lugola alituma ujumbe ya kuwa tarehe 23 Oktoba atakuwa Mwanza. Subira iliendelea ili kujua mbivu na mbichi juu ya matukio haya. Tarehe 20 tulijaribu kumpigia Lugola ili kumkumbusha, lakini hakupokea simu zetu tena. Tarehe 23 ambayo Lugola alisema atakuwa Mwanza, tulimpigia ambapo hakupokea simu kwa kutujibu kwa ujumbe mfupi kuwa yuko kwenye kikao, tumtumie ujumbe mfupi. Licha ya ujumbe huo, Lugola hakujibu. Hadi anaondolewa kwenye nafasi hiyo mwaka 2020, Kangi Lugola hakutoa ushirikiano wowote kwa timu yetu ya uchunguzi. Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi. Katika matukio mengi, jeshi la polisi nchini Tanzania limekuwa likidai uchunguzi utafanyika. Wakati mwingine uchunguzi haujakamilika, na ukweli ni kuwa baadaye matokeo ya uchunguzi hayasemwi. Tulihitaji kupata ufafanuzi wa matukio haya kutoka kwa jeshi la polisi. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2019 tulifanya juhudi za kuwasiliana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Simon Sirro. Simu yetu ilipokelewa na msaidizi wake, na baada ya kuomba mahojiano tuliambiwa kuwa IGP Sirro ana safari ya kikazi, hivyo tumtafute Novemba mosi mwaka 2019.
Mimi naitwa Saidi, ni msaidizi wa Afande IGP. Okay, basi yeye ana ratiba ya kusafiri kesho au kesho kutwa. Na ataposafiri kurudi ni mpaka tarehe 30.
Tarehe 30.
Ndio. Kwa hiyo mimi ningeomba baada ya tarehe 30 upige tena simu.
Baada ya tarehe 30 mwezi huu.
Ndio, yaani kwa maana kuanzia tarehe 1 sasa.
Then upige simu ili kama ratiba imetulia ndio tutakwambia kwamba siku gani itakuwa free.
Novemba mosi mwaka 2019, juhudi zetu za kuwasiliana na IGP Sirro ziligonga mwamba baada ya simu zetu kutokupokelewa. Tuliendelea na juhudi za kujua ukweli juu ya matukio haya, ambapo tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2019 tulifunga safari na kutinga makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Tulipewa maelezo kuwa IGP Sirro amesafiri nje ya nchi, lakini tulifanikiwa kuacha barua yetu ya kutaka mahojiano naye. Tuliwasiliana na ADC wa IGP Sirro ambaye tulifanikiwa kuonana naye na kututaka kuwasiliana naye siku ya Jumatatu ya tarehe 18 mwezi Novemba. Mchana na usiku tuliendelea kuvuta subira kujua ukweli. Licha ya ahadi za hapa na pale, mwisho hatukupata ushirikiano kutoka kwa jeshi la polisi hadi makala hii inakamilishwa.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi.
Je, nini kinatokea pale ambapo maafisa wa juu wa jeshi hili wanapokumbwa na matukio katika mikoa husika? Hatua kwa hatua tuliweza kumulika baadhi ya makamanda ambao walikuwa katika mikoa iliyokuwa na matukio ya uvunjifu wa haki za raia. Tuligundua kuwa kwa kiasi kikubwa maafisa hawa wamekuwa wakihamishwa maeneo ya kazi pindi tu matukio ya aina hii yanapotokea. Mwaka 2019, aliyekuwa kaimu kamanda wa polisi mkoani Arusha aliyetoa taarifa kuwa Richard Peter Lombo alikuwa mporaji aliondolewa katika nafasi hiyo. ACP Longinus Tibishubwamu aliondolewa na nafasi yake ikachukuliwa na ACP Koka Moita. ACP Koka Moita yeye alikuwa mkoani Kilimanjaro kama kaimu kamanda wa polisi wakati tuhuma za kupigwa hadi kuuawa kwa Wazir Zahir na jeshi la polisi lilipotokea mwanzoni mwa mwaka 2019. Mkoani Mbeya, takriban miezi 4 mara baada ya tukio la kijana Allen Mapunda kupoteza maisha, aliyekuwa kamanda wa polisi wakati tukio hilo linatokea na kuahidi kuwa uchunguzi utafanyika, DCP Mohamed Mpinga aliondolewa katika nafasi hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na SACP Ulrich Matei. SACP Ulrich Matei alipelekwa mkoani Mbeya baada ya tukio la mwanamke kujifungulia nje ya kituo cha polisi mwaka 2018 mkoani Morogoro, yeye akiwa kamanda wa polisi wa mkoa huo. Aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, SACP Henry Mwaibambe, naye alihamishwa kwenda mkoani Geita takriban miaka miwili baada ya tukio la kuuawa kwa Chacha Suguta. ACP Longinus Tibishubwamu aliyekuwa kaimu kamanda wa polisi Arusha, sasa hivi ni kamanda wa polisi mkoa wa Mara. Ikumbuke kuwa huyu ndiye aliyedai kuwa Richard Peter Lombo ni jambazi na amekuwa akifanya uhalifu kwa kuwapiga watu kwa kutumia nondo. Kinachotokea ni kuwa matukio haya hayachunguzwi ama uchunguzi haukamiliki kwa sababu maafisa wa juu huhamishwa karibu kila baada ya matukio haya. Je, hamisha hamisha hii ilikuwa inatoa suluhisho gani juu ya matukio haya? Mamlaka ya juu kabisa nchini Tanzania ilikuwa na jicho kama uchunguzi wetu. Mara kadhaa wizara husika pamoja na mkuu wa jeshi la polisi walipewa maelekezo. Tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli akiwa ziarani mkoani Rukwa, mbele ya waziri wa ndani wa wakati huo Kangi Lugola, alimtaka awasiliane na IGP Sirro. Hayati Magufuli alielekeza kuwa Kwa wale maafisa wa polisi wanaofanya makosa, suluhisho sio kuwahamisha bali wapelekwe katika mahakama za kipolisi ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Waziri wa mifugo na waziri wa mambo ya ndani, unapokuta mtendaji ambaye yuko chini ya wizara yako amefanya makosa, solution sio kumuhamisha. Zungumza na watendaji wako wa wizara akiwemo IGP, eleza makosa yao. Kwa ajili ya PGO ya polisi lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi, na hatua zitachukuliwa huko, badala ya kuwahamisha hamisha. Tunahamisha ugonjwa.
Ukiachana na hamisha hamisha, bado kauli zingine ziliacha maswali kuhusu matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi. Je, wote wanaoshughulikiwa na jeshi la polisi ni majambazi?
Wanaendelea kurudia matukio, hawataki kuyaacha. Kama alikuwa jambazi anaendelea na ujambazi. Muwalazimishe sasa wayaache kwa nguvu. Kama amekataa kuyaacha, ninyi polisi mnashindwa kuwalazimisha kuacha. Uwezo huo mmepewa wa kuwalazimisha kuacha. Kwa hiyo walazimisheni waache, na mimi najua uwezo huo mnao.
Huenda kauli hizi ni chanzo cha jeshi la polisi kuamua kujichukulia sheria mkononi na kufanya kazi za mahakama za kuamua haki. Katika baadhi ya nchi barani Afrika kama nchi jirani ya Kenya, jeshi la polisi linaweza kuchunguzwa na chombo huru kabisa nje ya maafisa wake. Independent Policing Oversight Authority, ambayo ni mamlaka huru ya kuchunguza masuala ya polisi, ndio chombo kilichochunguza mauaji ya Evans Njoroge, mwanafunzi katika chuo cha Meru aliyeuawa na afisa wa jeshi la polisi mwaka 2018. Nchini Tanzania, baadhi ya matukio yanayohusisha maafisa wa jeshi la polisi na raia huchunguzwa tena na jeshi la polisi. Aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime John Heche anasema ni ngumu haki ikapatikana kwa mtenda kosa kujichunguza mwenyewe.
Mimi niliona Kenya. Kenya polisi walipiga wanafunzi wa chuo kikuu. Polisi hawakutakiwa tena kuhusika pale. Chombo independent kikachunguza na polisi wakakamatwa, wakawemo.
Ikiwa usiku na mchana kuna wazazi ambao wamepoteza watoto wao wakiwa mikononi mwa jeshi la polisi, ikiwa kuna mama au baba anayelia kupoteza mtoto wake, ikiwa kuna ndugu analia usiku na mchana bila kujua walipo ndugu zao, ni nini suluhisho la haya yote?
Jeshi la polisi lazima lijue kwamba kwanza wao ni Watanzania kama sisi. Na jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa sheria yetu ili kulinda watu, sio kuumiza watu, sio kuua watu, sio kuonea watu, sio kunyanyasa watu. Hilo lilikuwa jeshi la kikoloni. Ukiangalia mabadiliko makubwa yaliyofanywa kwenye jeshi la polisi baada ya uhuru, yalilenga kwamba jeshi la polisi liwe jeshi la wananchi. Na mambo ya maguvu watu wengi wamebadili. Sasa hizi jeshi la polisi ni huduma.
Na sisi pia tuna jukumu kubwa. Tuna jukumu kubwa kama hivyo matukio yanapotokea kukemea, lakini kabla ya kukemea tufanye ile wazungu wanataka prevention au kuzuia kabla ya kwenda kutibu. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha jamii, tuendelee kuelimisha hata hivyo vyombo vya dola kama tuna makubaliano nao, kuwaelimisha juu ya haki za binadamu, kutoa machapisho mbalimbali ya haki za binadamu, kutoa hizi tafiti ambazo zinaonyesha matukio ya haki za binadamu yamevunjwa kiasi gani, kuzuia. Lakini inapokuwa yametokea sasa, hatunyamazi pia, kukemea, kuwasaidia wahanga hao wa ukatili katika vituo vya polisi. Kwa hiyo wahanga hao tuna jukumu kubwa la kuwatetea.
Mtazamaji, kote duniani kuonyesha kuwa haki imetendeka katika jambo fulani ni pale ambapo hatua stahiki zitachukuliwa kwa aliyehusika na jambo hilo. Anna Henga, mkurugenzi wa LHRC, anasema ni vizuri zaidi hatua za kisheria zikachukuliwa kwa wale waliohusika.
Kama kitu kimetokea, basi hatua zichukuliwe. Kama polisi amefanya kosa, zichukuliwe na wakubwa wake na wengine na wengine na wengine kwenye mahakama zao, kwenye mahakama za kawaida, hatua zichukuliwe. Kwa sababu kama mtu amemdhuru mtu kituoni na akaachwa, maana wa kituo kingine ataiga, kituo kingine ataiga, kwa hiyo tutaendelea na watu kuonewa. Kwa hiyo achukuliwe hatua za kinidhamu mtu anayefanya vitendo hivyo, uwe polisi.
Jeshi la polisi nchini Tanzania limekuwa likiaminiwa na bado linaaminiwa. Lakini watu wanashauri nini ili lisipoteze taswira chanya ya kulinda usalama wa raia? Ndugu wa wale waliokumbana na madhila wanatoa ushauri wao ili kulinda haki za raia.
Mimi nilikuwa naomba tu serikali iangalie, kwani mbona inafanya, yani polisi wanafanya vitu vya ukatili, yani roho inaniuma sana. Uzae mtoto wako apotee hivi hivi, kwa roho inaniuma sana.
Mimi nilikuwa nataka serikali niangalie kwa maisha haya ninayoishi. Sina hata nyumba, sina chochote kile. Nilikuwa nataka inisaidie, nisaidie kabisa mimi nitoke kwenye maisha haya ya dhiki. Kwa sababu kijana wangu hayupo na hatarudi tena, na sioni ambaye atanisaidia.
Natamani kama serikali ingeweza nisaidie jinsi mdogo wangu atakavyopatikana. Nimehangaika sana na wadogo zangu. Angeweza hata Watanzania wenzangu wakanisaidia nimpate mdogo wangu, iwe amekufa au yupo hai, kivyovyote vile mimi nitakubaliana na hiyo hali.
Tukumbuke kuwa ndugu zetu waliposema kwa heri kwa ndugu zao, huenda haikuwa muda sahihi wa kusema kwa heri. Vilio vya wazazi, ndugu na marafiki wa wale wanaolilalamikia jeshi la polisi vinahitaji hatua zitakazowafuta machozi na kupata haki. Nani atawafuta machozi? Lini haki itapatikana? Richard Peter Lombo.
Hakuna uchunguzi.
Waziri Zahir.
Hakuna uchunguzi.
Frank Kapange.
Hakuna uchunguzi.
Leopold Lwajabe.
Hakuna uchunguzi.
Allen Achile Mapunda.
Hakuna uchunguzi.
Josephat Hans.
Haijulikani alipo na hakuna uchunguzi.
Ben Saanane.
Haijulikani alipo na hakuna uchunguzi.
Azory Gwanda.
Haijulikani alipo na hakuna uchunguzi.
Mohamed Dewji.
Hakuna uchunguzi.
Ibrahim Musa.
Hakuna uchunguzi.
Tundu Lissu.
Hakuna uchunguzi.
Matukio mengine ya utekaji.
Hakuna uchunguzi.
Hii ni sauti ya wanaodai haki. Hiki ni kilio cha kudai haki.